Rai hiyo ameitoa katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya idara ya wanawake iliyofanyika katika kanisa hilo lililopo Sakila mkoani Arusha na kuwajumuisha wanawake wa kanisa hilo kutoka mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadhi ya wawakilishi kutoka nchi jirani ya Kenya. Amesema kuwa wakati huu nchi inapoingia kwenye uchaguzi mkuu inahitaji jeshi kubwa la wanawake waombaji.
Ninaamini kile ninachosema, ninacho kihubiri, kwamba ukiomba maombi yako yatajibiwa. Kila ombaye atajibiwa. Kwa hiyo leo watu hawa wengi namna hii watajibiwa.
Aidha, amesema kuwa kazi ya viongozi wa dini ni kuishauri na kuiombea serikali.
Napenda niwaase kitu kimoja, ndugu zangu. Sisi tumepewa kusimama madhabahuni na pia kuombea nchi, ndio kazi yetu. Kukaa madhabahuni si kukosoa watu wala kukosoa serikali, ni kuiombea na kuishauri. Anayeangalia serikali na anayekuangalia wewe ni nani? Ni Mungu.
Mgeni rasmi wa maadhimisho hayo ni mkurugenzi mkuu wa shirika la TAHA ambaye pia ni mshauri wa rais katika masuala ya kilimo na chakula, Dr. Jacqueline Mkindi. Amesema kuwa ili kujipatia maendeleo, wanawake wanapaswa kujiamini na kutafuta taarifa sahihi ya vitu wanavyovifanya.
Mtu yoyote ili kufanikiwa, kwanza ni lazima confidence, ni lazima kujiamini. Lakini confidence inajengwa na nini? Huwezi kuwa na kujiamini kama huna knowledge, huna maarifa. Kwa hiyo kujiamini katika sekta uliopo kunatokana na unajua nini kwenye hicho sekta. Huwezi ukaongea kwenye public kama hujui utaongea nini. Kwa confidence inajengwa na knowledge, understanding ya vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo ni wakazie wanawake. Ukiwaangalia wanawake wengi kwenye Biblia ni wanawake waliokuwa na ujasiri wa ajabu, kuanzia mama yake Musa mpaka Esther, kina Debora.
Awali akitoa salamu za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Katibu Mkuu wa JMAT Askofu Dr. Israel Maasa amelipongeza kanisa hilo kwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii, huku mjumbe wa kitaifa wa kina mama Jasmine Mtendamema akisoma risala na kueleza majukumu ya idara hiyo.
Kazi kubwa anayoifanya sio tu kwa maslahi ya Wakristo peke yake. Shughuli za uchimbaji maji ambazo zinafanywa na kanisa la International Evangelism Church haiwafaidi tu Wakristo peke yao, lakini Waislamu wanafaidi, mila na desturi wanafaidi, wanyama wanafaidi, viumbe mbalimbali vya Mwenyezi Mungu wanafaidi. Jumuiya ya Maridhiano tunapongeza kazi hiyo nzuri sana inayofanywa na International Evangelism Church.
Tukiwa kama kina mama wa kanisa, tumekuwa tukitimiza wajibu wetu wa msingi kama walivyo akina mama wa Biblia, kuimarisha familia, kujenga makanisa, kushiriki katika huduma za kiroho hasa uinjilisti katika mikoa mbalimbali.
Ni jubilei ya miaka 25 ya idara ya wanawake katika kanisa hili la International Evangelism Church lililopo katika eneo hili la Arumeru, ambapo kikubwa ambacho mgeni rasmi ameweza kusisitiza ni wanawake kutafuta fursa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa nchini zikiwemo za kilimo. Kutoka katika kanisa hili la International Evangelism, mimi ni Elihuruma Chao.